Umenitoa mbali.
Ndio hiyo.
Wapigie.
Tangu nikuwe mtoto sijaona mwenye haki ameachwa. Tangu nikiwa mtoto mie baba, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuachwa kuomba mkate barabarani. Umenitoa mbali baba yo, umenitoa mbali ye.
Bedeshi, inakuwaje bro?
Ah, mimi niko fresh bana sana.
Naona umeringa na mama hapa.
Mimi nakwambia hata sasa hivi naongea Kiswahili sanifu usikii.
Sijasikia koko ndani sasa hii.
Hamna Kiluhya hapo.
Umekuwa wapi bwana?
Ah, niko mishemishe tu za kutafuta na pia project kibao.
Kazi nzuri bro.
Asante. Nashukuru baba.
Hebu kwanza tuambie, naona project nzuri mama yetu Sarah, umehisi aje kufanya kazi na mwimbaji mkubwa?
Sijui naweza semaje, lakini mi nakwambia Cool Empire Africa imebarikiwa.
Amen.
Yaani kuwa na huyu mama pale, hiyo acha tu Mungu apewe sifa.
Amemimina baraka.
Hii ni mafuta baba. Hii ni mafuta ya Mungu. Ani ati si ati ameleta na kijiko.
Amekuja na kuipalia, anasema kupalia.
Ndio hivyo sasa.
Mungu akapalia, akapalia Daudi.
Akapalia. Mimi nakwambia na hatutabaki hivyo tena. Pale hatutabaki hivyo kwenye studio, kwa maana hii ni project international by the way. Huu ni msanii mkubwa, huu ni mtumishi mkubwa sana dunia nzima, si East Africa peke yake. So mimi nimebarikiwa sana kuwa na yeye, kufanya kazi pamoja na kijana wangu Isaac.
Mama, huyo Nati Cool producer, director, hebu tuambie ametudanganya, amekupokea pokeaje?
Kwanza namfahamu, yaani nilianza kumpenda kabla hata hatujafanya kazi. Kuna mahali tulikutana. Unajua nimekwambia watumishi. Sasa haukutuona kwa sababu hatutakagi vitu kama hivi. Lakini kuna mahali tumekuwa. Ya, kwa hiyo nimemwona kwa mara ya pili, ni mkaka mzuri sana na ni mtu ambaye anajituma na ana nia ya kufika mbali mno, kwa sababu ya, unajua hakuna kitu kinampeleka mtu mbali kama unyenyekevu. Ukikutana na mtu ambaye ameshuka, huyo mtu anaenda bro, hata kama sio leo. Ya, kwa hiyo ni mtu mzuri na anafanya kazi nzuri na ni kazi kubwa sana ambazo anafanya, lakini naamini yani anafanya kazi kubwa, lakini hii ni kubwa kuliko. Ya, kwa hiyo tumuombee tu Mungu studio yake iwe kubwa na watu wajue mahali iliko, waende wakarekodi, kwa sababu hatutaki bora nyimbo, tunataka nyimbo nzuri. Sasa kama kwake panapatikana nyimbo nzuri, unaenda wapi tena?
Tukimalizia labda Nati Cool ndo unamaliza hii interview. Tuambie experience imekuwaje?
Experience for now kuwork na international artist, nimehisi heshima kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pia namshukuru kwa kuaminia. Unajua huu si msanii tu kuingia studio yoyote bwana. Alafu unajua nimemuingiza pale, nikashindwa, unajua nilishindwa, mama atakubali, atasemaje? Lakini kitu ya kwanza wacha nikuibie siri ndugu yangu. Mama, si tunasemanga very humble. Yani ni mtu very humble. Yeah. Ni mtu utamuita tu pale ghetto umwambie, si tunakula ugali. Si amesema anakula ugali.
Ugali hajakula ubwabwa.
Anakula bwana. Yaani huyu nimeona Mungu ndani yake. Yeah. So hiyo experience imekuwa nzuri sana kwangu, na venye nimesema tu, things will never be the same again. Vitu vimechange.
Vitu zimechange, vitu vichange kila goza style.
Vitu vimechange.
Okay.
Kabisa.
So tumekuona kwa muziki, tumekuona kwa directing music na tumekuona pia kwa video production and music production. Labda unarudi kwa muziki ama sasa umesema nataka shika laini ya na nisukume hawa watu waende?
Part of before hata nianze kufanya directing ama kurecord, mimi mwenyewe ni msanii. Yeah, so nikataka kujua mahali hii chakula inatoka. Unajua sasa unaleta wako tu mezani, lakini sasa unataka kujua. Na pia ilikuwa naona wasanii wanaumia mahali. Ile msanii hana ile uwezo ya kuraise kiwango fulani ya record muziki. So nikasema kwa sababu nimeshapitia the pain, wacha niweke hii studio itasaidia watu wawili watatu. Pale hatuangalii sana hela, but tunaangalia ile kipaji, wanasema kipaji. Tunaangalia kipaji na pia tunaweza kusaidiaje, tukuinuaje. Hivyo ndio sisi Cool Empire tunafanya.
Angalau ufanye muziki, kesho uone matokeo. Muziki ufike Tanzania, mfike ubariki watu Burundi.
Kabisa kabisa, hivyo ndio sisi tunafanya. Wewe kuja pale jinsi ulivyo, tuzungumze. Unajua kuna watu wanasemanga Hata nikiwa na hizi shilingi zangu mbili hawatakubali. Hapana, we kuja tuongee. Kwa maana mimi tumefungua ile studio pale, tusaidiane kimawazo pia, tuinuane sisi kabisa.
Tumekuwa tukipiga story na watumishi wa Mungu kwa comment section, tembea pale kwenye channel Eric Mukabwa, comment kitu unaona tunaweza ongea na mama Nati Cool hapa hivi. Kama unataka kujua mahali studio iko, kwa comment section iko wazi, ongea usikike. Tumekuwa tukipiga story na wenyewe umesikia na masikio, umeona na macho. Tukimalizia interview, labda unahisi kuna kitu nimekufungia hujaongea, muda ni wako tu.
Nadhani kila kitu nimeongea, ila tu ni kuambia tu wa mafansi wangu waendelee kunisupport na kazi ya Isaac ambayo inakuja ni nzuri sana, wamsupport ile muimbaji bila watu wewe sio bado, yaani sisi bila wao hatufai, wao ndo wanatufanya tufike mahali pale. Kwa hiyo waendelee kutusupport, waingie kwenye YouTube zetu, like, wa subscribe, wa comment na washare pia kazi ziende, lakini pia wakumbuke iko studio nzuri. Kama mtu yuko Nairobi, kuna studio nzuri, asiende mahali kwingine. Hapa atapata kitu kizuri. Na unajua mimi nataka niwashauri watu wanaotutazama kwenda studio, yani kuna ile unaenda studio unaona unaweza. Ukifikaga studio kwenye ile eneo kila kitu kinapoteaga. Kwa hiyo ukiingia kwenye studio ukakutana na watu wenye upendo ambao ni watumishi wa Mungu, watakurudisha kutoka mahali ulikokuwa umekwama. Wanaweza hata wakakushauri wakwambia hapa ni pazuri, lakini fanya moja mbili tatu. Lakini kuna studio zingine wanapenda tu hela. Ukifika anakwambia imba, unaimba mandazi, mavitumbua, chapati, kachori, anakwambia twende huko vizuri, twende twende twende, piga. Yaani anataka tu uondoke aingize mtu mwingine. Sasa hiyo kitu studio hii haiko vile. Ndio maana nikawaambia kama kuna mahali mtu anaweza kwenda kurekodi, aende tu kurekodi hapo, kwa sababu watu wanakuwa wanakuchukulia umekuja, wanataka kama alivyosema mtumishi wa Mungu, wanatamani kuona kipawa chako au hicho Mungu amekupa kinazaa matunda. Sasa mtu akikwambia imba, umecheua jana usiku umekula ubwabwa, yani unaucheua mpaka kwenye nini? Ah, mtu anakwambia tu imba. Sasa unaimba kitu gani? Kwa hiyo waje tu kwenye studio yetu, fanye kazi nzuri na ushauri pia. Yeah.
Asante sana. Kirudi Tanzania wasalimie, waambie tunawapenda sana tangia pale mwanzo tulikuwa na mahusiano mazuri, si ndio? Wasalimie sana. Nati Cool, unahisi sijakuuliza jambo fulani, nisikubanie kakangu.
Kitu ya kwanza wacha nishukuru my audio producer pale Osborne, the legend mwenyewe, Apostle Apostle Osborne, tunawork naye hapo Cool Empire Africa.
Acha. Ah, congrats, congrats.
Alafu sijatoka kwa muziki sana, bado niko ndani na maybe usijali, tunaweza ongea na mama hapa, tunaweza achilia kitu.
Very soon. Very soon. Na mimi nikuwe dancer.
Ukweli ama ni aje mami?
Na mimi nakwanga dancer mzuri.
Tunaweza achilia kitu before arudi nyumbani, tuachilie, kwani ni kesho.
Ehe. Kwani.
Basi ndio hivyo.
Asante.
Sasa nashukuru ndugu yangu.
Nite Eric Mukabwa. Shalom, shalom, bye bye. Asante sana eh. Asante. Kuwa nzuri.